الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
اللهم بارك على محمد محمد.
اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'd. Ayuha al hadirun al kiram, urahibu bikum maratan ukhra fi hadha liqa al mubarak wa fi hadhihi ad-dawrati al ilmiyya al-sharifa wa mustami'ina wa aidan mustafidina insha Allah. Leo nawaletea mwalimu ambaye atazungumzia juu ya kielelezo chema kwetu sisi kama Waislamu, ambaye si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nikaangalia nikaona huyu bwana ni sharifu, na hawezi akazungumziwa juu ya sharifu isipokuwa na sharifu mwenzake, mtu ambaye ni sharifu. Kwa hivyo Bwana Yahya Isa ndiye atakuwa anakuja kutufahamisha habari ya ma'a akhlaqi nabii sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi alladhi radiya al-islam li'ibadihi dina wa kafa bi rabbika hadiyan mu'ina. Lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa kabbirhu takbira. Yu'ti wa yamna' yarfa'u wa yaqa' la sharika lahu fi mulki wala nidda lahu fi hukmi. Nawasalimia kwa salamu ya amani, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Leo nafikiria tutamjua kwa kina kirefu Muhammadi. Nitaanzia mwanzo. Mada yenyewe imewekwa kielelezo jema, na tunapozungumzia kielelezo jema sio Afrika, kielelezo jema duniani. Allah subhanahu wa ta'ala ba'atha Muhammadin liyakuna uswatun hasana. Allah amemleta Muhammadin ulimwenguni kama alivyosema katika Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sasa leo nimepata sehemu na nitamzungumza Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mkarimu, mwenye akhlaqi nzuri mbele ya watu. Sehemu nitaanzia kielelezo jema. Kielelezo jema ni mtu kuwa mfano mzuri kwa watu. Kama vile kuna watu pia wanakuwa ni mifano mibaya. Ukimsikia mtu mwizi, mzinifu, huyo anakuwa ni kielelezo ama mfano mbaya kwa umma. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mfano ulio wazi, ulio dhahiri kihistoria, na watu wakubwa kihistoria wamemtambua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa mimi nitaanza kielelezo. Mtu ili akuwe awe mfano mzuri kwa watu, ni lazima awe na hizi vitu viegizo, ndio tutamchukua tumfanye kielelezo ama tumfanye mfano mzuri kwa umma. Lazima awe na upole, ukarimu, awe na upole, awe na ukarimu, awe na huruma kwa watu. Hizi vitu vitatu ndio vitu muhimu vimekosekana katika society. Akiwa mpole, tuangalie upole wa Muhammad ulifikia kiasi gani. Kwa ukarimu, tuangalie ukarimu wa Mtume Muhammad umefikia kiasi gani. Kwa huruma. Kisha kinyume na hii kuna mambo sita ambayo kwamba nitaelezea pia tujiepushe naye katika hii kikao. Na insha Allahu Rabbul Alamin, kabla tujamaliza kikao tutapata faida kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sema insha Allah. Nafikiria insha Allah inafahamika vizuri. Ukiangalia kwenye Kiswahili, insha Allah iko kwenye Kiswahili, Kiswahili sanifu nafikiria. Insha Allah haitafsiriki kwa sababu kwenye Kiswahili ni 30% kwenye Kiarabu. Kwa mambo mengi ukisema lakini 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 kwenye Kiswahili lakini wamegeuza tu lakini lakini ndio lakini. Nafikiria nikisema insha Allah umenielewa. Insha Allah Mwenyezi Mungu atufahamishe uzuri wake. Kwenye upole Muhammad alikuwa ni mpole wa wapole. Kwa mfano alipata udhia.
Siku moja katika masiku mbedui moja alimkujia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikisema mbedui ni mtu anatoka badia, na watu wa badia Mwenyezi Mungu amewazungumza ndani ya Qur'ani wana muamala mbaya. Allah anasema al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa. Wale wabedui, watu wanatoka bedui, mtu anatoka, tunasema kwa lugha ya kisasa, ushago. Hawezi kuwa na tabia moja na mtu wa mjini. Mtu anayetoka ushago ako na mambo mengi, elimu hana, hekima hana, atakuja aingie sehemu yote. Sasa alikuja mtu mmoja kutoka katika sehemu za baadhi huko ndani porini, akaja kwa Mtume Muhammad. Alisikia kuna mtu mkubwa yuko Madina, mtume wa Mungu, na watu ako na wafuasi wengi. Akafunga safari. Angalia viigizo, angalia hoja aliyokuja naye. Alafu niambie kama wewe kiongozi leo utasubiri kweli? Alichukua mbwa mwitu uliokufa, akaubeba, kafanya safari, akamtafuta Muhammad. Alipoingia kwenye Madina, anatambulika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wanafunzi wakamuelekeza. Alipofika kwanza hajamuita yeye mtume wa Mungu, alimuita ya Muhammadi. Suul adab. Akamuita wewe Muhammadi. Ya pili akaendezea, akamwambia wewe pumbavu, unafunza nini? Sijaona mtu mbaya kama wewe. Sijaona mtu anayefunza ubaya na uchuki na kama wewe. Ma raaitu akbah wa adha minka ya Rasulullah. Wewe sijaona mtu mbaya kama wewe, unadaisha utume lakini wewe unaudhia mbaya. Wale maswahaba walishindwa kuvumilia, wakainuka. Walikuwa kina miongoni mwa wale maswahaba walikuwa pale kuna Umari, kuna Talha, wanafunzi ambao kwamba walichukuliwa, tutawasoma pia inshallah, walichukuliwa katika malezi mabaya na mtume akawalea mpaka leo tukitaja jina yao tunasema radhiallahu anhu. Mtume akamwambia msimpige, subirini. Akamuuliza, yote nimesikia, tatizo lako? Akasema wewe unadaisha utume, nina mbwa mwitu amekufa hapa siku tatu, nataka umpe huyu mbwa mwitu uhai. Billahi alaika, nauliza hivi, kama kuna kiongozi mtu amekukujia kwa hoja ya dharau kabisa kama ile, utasubiri? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uwezo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ukarimu alimuonesha tabasamu, kisha akageuka akamwambia yule bedui, mbwa mwitu yuko wapi? Mbwa mwitu amelala pale, amekufa siku tatu. Akageuka akamwambia yule mbwa mwitu, ya dhibu, ewe mbwa mwitu. Mbwa mwitu kasimama ukapata uhai, kasema labbaika wa sa'daika ya Rasulullah, utukufu na heshima kwa mtume wa Mungu. Allahu akbar, sallu ala rasulillah. Labbaika wa sa'daika ya Rasulullah, utukufu na heshima ni wako wewe mtume wa Mungu. Mbwa mwitu umepata uhai. Ule bedui atamani ardhi pasuke naye, kwa sababu alikuja amekuja na vishindo na udhia. Mtume akamuuliza yule mbwa mwitu, man ta'buduhu yadibu, unamwabudu nani wewe mbwa mwitu? Mbwa mwitu inazungumza na mtume wa Mungu, inazungumza na mtu mtukufu duniani. Akamwambia a'buduhu alladhi fi samai arshu, na mabudu yule ambaye kwamba katika arshi, katika mbingu kuna arshi yake, kuna kiti chake. Juu ya mbingu saba kuna kiti ya Mungu, arshi iko juu, stawa ala al-arshi stawa, amekaa. Jinsi alivyokaa maulama wanasema stawa, ile stawa hatuwezi kusema alikaa hivi ameegemea hivi, lakini yuko juu ya arshi yake. Mbwa mwitu inamwambia aabuduhu alladhi fi samai arshu, na mabudu yule ambaye kwamba mbinguni, juu ya mbingu zote kuna arshi yake. Wa fil ardi sultanuhu, na katika ardhi kuna utawala wake. Wa fil bahri sabilu, na katika bahari kuna barabara na njia zake. Tena hii kisa utaipata katika kitabu wasomi wanaijua, Siyarul A'lami Nubala ya Imamu Dhahabi Al-Hafidh. Al-Hafidh Imamu Dhahabi. Aligeuka mtume. Imamu Dhahabi anasema tena ule mbwa mwitu alikuwa aongei Kiarabu ya kubahatisha, alikuwa anaongea bilughatin arabiyyin mubin yafahamuhu jami'ul hadirun. Alikuwa anaongea anazungumza wa lugha ya Kiarabu, wanafahamu Waarabu wote. Akageuka mtume wa Mungu akamwambia, man ana yadibu, nani mimi wewe mbwa mwitu? Mbwa mwitu ikatamka kwa ufasaha, anta rasulu rabbil alamin, wewe ni ndio mtume wa Mungu, wewe Muhammad ndio mtume wa Mungu. Yule bedui alisita pale akaogopa. Ndio upole wake ulivyokuwa. Lazima ukitaka kukua mfano mzuri kwa umma, watakuja watu katika society, utakutana na watu ambao kwamba ni tofauti. Kuna watu ambao kwamba wako na temperature, wako na hasira. Sasa wewe usiwe tu kiongozi basi unaweza kudili na watu basi, watu wasomi. Kuna watu kwenye society wanatisha, kuna watu wenye katika society wana balaa zao mengi, Lazima uwe mtu ambaye kwamba unaweza kukutana ama kukabiliana na shida yoyote katika watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda barabarani, anakutana na mtu mwenda wazimu, anamsalimia. Anakutana na watoto wadogo, wanamchezesha, anawachezesha wale wadogo, jinsi alivyokuwa na ukarimu na upole. Ya pili, lazima mtu awe mkarimu na mwenye huruma. Alikuwa anawahurumia umma wake, huruma wa hali ya juu. Nikimalizia upande wa upole, siku moja katika masiku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameketi na Abubakari katika Al-Kaaba. Akaja Myahudi mmoja akawa anamtukana Mtume, anamtukana Abubakari kwa matusi ya hali ya juu. Abubakari amefanya subra. Ule Myahudi akazidi anatukana tukana. Abubakari akafanya subra, akatukana. Abubakari akafanya subra, akatukana. Abubakari akafanya subra. Mtume anacheka kweli. Mwisho Abubakari akaona, Mtume unanicheka na huyu ananitukana. Mwisho akamjibu, akamwambia na wewe pia, na wewe pia. Allahu Akbar. Mtume wa Mungu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisimama moja kwa moja akatoka kaenda. Abubakari baadaye ameona kuwa Muhammad mtume wa Mungu amekasirika. Baadaye akamfuata Farakani akamwambia, mbona uliniacha, mbona ulitoroka, mbona ulisimama kwa hasira? Akamwambia, wakati ulikuwa umemnyamazia yule aliyekuwa anakutukana, malaika wa Mungu walikuwa, nilikuwa nawaona live wale malaika jinsi wanavyomtukana. Kila anaposema wale malaika wanamwambia na wewe pia. Kila anapotukana wale malaika pia wanamwambia na wewe pia. Sasa wewe ulipoanza tu kumtukana, wale malaika wakaenda, na mimi nikaona sina faida kwenye ile kikao, na mimi nikaondoka moja kwa moja, nikaondoka nikatembea. Huyo ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na upole na ukarimu. Kwenye rehma na huruma tunamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huruma wake, jinsi alivyokuwa na huruma na watu. Alafu tutagusia na tabia zake nyingi na muamala wake. Siku moja anakutana na mtu amelala kwenye uvuli wa mti, ameweka kisu yake kando, kwa sababu watu wa zamani walikuwa wanatembea na silaha na ilikuwa ni kama mambo ya kawaida, lakini sasa hivi ukitembea naye ni hatia, kwa sababu sasa hivi teknolojia imekuwa juu, security kule sehemu yote tunachungwa. Na Mungu azidishe amani. Sema amani. Wakati huo Mtume Muhammad amejiegemeza kwenye jiwe, amelala. Akakuja Myahudi aliyekuwa anatafuta siku zote kupata nafasi ya kumua, akachukua ile silaha, akamgusagusa, akamwambia, ya Muhammad, qum, simama. Akamuuliza, man yamna'uka minni, sasa leo atakayenizuia nikuue wewe ni nani? Nikaona silaha hapa. Mtume ameamka, akamwangalia, akamuuliza mara ya pili, man yamna'uka minni, atakayenizuia nikuue ni nani? Sema. Mtume wa Allah subhanahu alikuwa na tawakkul, akamwambia Allah, atakayenizuia ni Allah. Wallahi kisu ikaanguka chini. Mtume akachukua ile kisu, akamuuliza, nawe sasa atakayenizuia nikuue wewe ni nani? Yule hana Mungu, walikuwa na waungu wa sanamu kwenye Al-Kaaba. Akaambia naomba salama. Akaambia vipi, si ujiunge na Uislamu? Akaambia hapana, lakini naomba salama Muhammad. Wallahi Mtume Muhammad alimwacha, akarudisha silaha, akamwambia amani kwako, enda nenda zako. Ingelikuwa mimi na wewe, ingelikuwa mimi na wewe, amekuja adui amekunasa, alafu umepata nafasi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu ndani ya Qur'ani, anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekukujieni mtume wa asilia moja na nyinyi, kama nyinyi vile. Azizun alayhi ma anittum, tena yale ambayo kwamba yanakukwazweni, yanakuudhini, yanamuudhi na yeye pia. Alikuwa hapendi kuona mtu yoyote wa dini yoyote anaudhiwa. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, tena alikuwa mtu mpole kwenu kwa wanadamu, alikuwa anajua haki ya binadamu. Wallahi fil atlaqi, alikuwa anajua haki ya kila binadamu. Kina kitu muhimu nataka nigusie hapa katika tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tabia alizofunza Mtume Muhammad, kwa sababu kwa wakati moja walimjia Mayahudi Aisha, wakamwambia Aisha, hebu tueleze tabia ya Muhammad. Aisha akamwambia tabia yake kama unataka ni Qur'ani. Tabia ya Muhammad ni Qur'ani. Kuna vitu vinne Mtume Muhammad katika sura moja ameamrishwa. Katika sura Banu Israil nitawasomea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinijalia, na nao wakati zangu zinakwenda zikiisha.
Suratu Banu Israil ni sura ya 17. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijumuisha zote pale moja. Anamwambia Mtume Muhammad, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyakum inna qatlahum kana khata'an kabira. Amri ya kwanza, angalia hii. Alipokuja tu duniani aliwakuta wale makureishi wanawaua watoto wao, wanawazika. Amri ya kwanza akawaambia, bana, msiwaue watoto wenu. Nyinyi hamtoi riziki yoyote. Akaunti hamtoi, anayetoa ni nani? Jamani, anayetoa ni nani riziki? Ni Mungu bana. Akamwambia msiwaue. Allah anamwambia waambie, nahnu narzuqukum wa iyyakum, tunakuruzukeni nyonyo yote. Ya pili akawaambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Msizini jamani, leo mpaka baba anamgeuka. Ilionyeshwa kwenye KTN hizi. Baba anambaka mtoto wake, unyama kiasi gani? Amani imetoka. Ile amani na salama, hata ile amani na Mungu wako jamani, akili iko wapi? Mungu anasema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. Wanadamu tumepewa akili. Wanadamu tumepewa, malaika wanatutumikia sisi, majini wanatutumikia sisi. Malaika wako chini yetu, majini wako chini yetu, mbingu yameumbwa kwa sababu yetu, ardhi imeumbwa kwa sababu yetu, kwenye bahari Mungu ametutengenezea chakula, masamaki wote tunawakula. Kwenye ardhi Mungu ametutengenezea chakula, ngamia, mbuzi, ng'ombe. Jamani, akili iko wapi? Amani imetoka. Mungu atupe amani. Amri ya pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapewa kwenye sura Banu Israil, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Sio msifanye zina, msikaribie zina. Ya tatu kwa haraka haraka anaambiwa wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, msiue nafsi ambayo kwamba haina hatia. Tena hapa shekhe wetu kaeka kwenye vibano anasema hatia yenyewe uende kotini alafu hakimu aseme huyu anafaa kuuawa. Jamani, msiwaue hivi hivi bwana. Kama leo wallahi nawaambia kitu kimoja, kama leo yule jamaa Mkristo padri aliyekutana na Mtume Muhammad katika safari yake ya kwanza alipokuwa anakwenda Sham, sasa hii inaitwa Syria, Mtume Muhammad yuko na miaka 9, yuko na ami yake anamshika mkono, wanafika Syria wanakutana na padri. Nataka niwaambie kitu kimoja. Alipofika hivi ule padri anambia, bana amu, huyu kijana huyu kwanza mimi Mkristo na nimesoma alama zote. Akaambia hebu nimuone kwenye mgongo, ana alama. Akaangalia na alama khataman nubuwa, amepigwa muhuri, yeye ndio mtume wa mwisho. Akaambia huyu, yule padri Bahira akaambia mrudishe huyu, ukimpeleka Wayahudi watamua. Mkristo anamwambia ami ya Mtume Muhammad, mrudishe huyu Madina, kwa sababu ukimpeleka huko watamua. Alafu hivi sasa hivi sisi Wakristo tunawaona kama adui. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani sura ya 5 aya 82 kwa haraka, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hao Wakristo ndio wako karibu kwa urafiki na nyinyi Waislamu. Amani. Alafu sasa hivi tunaonekana tunaonana maadui. Wewe umewahi kuona mjadala inafanyika kati ya Muislamu na Budha ama Baniani? Timia ukweli wa Qur'ani al-Hakim. Mungu anasema Wakristo jamani marafiki yetu, lakini nyinyi pia sometimes mnatutupa. Sometimes mnatutupa sana. Jamani, mpaka hapa nasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.